Yes, hii ambayo unasikiliza ni Baraka One TV tukiwa majira ya saa 6 tarehe 28 mwezi wa 10 2025. Majira ni saa 6 za mchana ikiwa saa 7 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako baba la baba mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga. Nitoe tu shukrani sana kwa wote ambao mko mnatusikiliza kutoka pande zote, ambao mko Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa, ambao mko Europe, ndugu jamaa na marafiki wote, Kizabe Ayeba, Jide Kizenga, King Sele, Akisi Kandeke, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Menda, Feza Letisha Kashosi, da Asha, da Irene, da Feza, wote hawa kunasikiza Baraka One TV vizuri sana. Bila kumsahau Bwana Sokolo Ayeba. Katika siku ya leo, muda huu nitakuwa niko na vitu muhimu viwili. Unajua kuna vitu ambavyo watu tuko tunafanya sometimes tunakuwa tunajisahau kwamba tuko wapi, tulitoka wapi na tuko tunakwenda wapi. Binafsi kama mshanijua vizuri, mimi sikuwagi mbaguzi na sijawahi kupenda ubaguzi, kwa sababu ubaguzi ni jambo la lahana na wananchi wanatakiwa kuweza kuishi kwa pamoja kwa kushirikiana, lakini kuambiana pia hali halisi ya mambo gisi hiko sio mbaya, sababu tunakuwa tunajengana vile vile. Ndio maana hatutachoka kuona ambiana ukweli pale ambapo watu wanakosea. Zaidi kujipendekeza, kujiita majina ambayo sio ya kwetu ni jambo moja la kusikitisha sana, na inakuwa inasikitisha kuona wale ambao wako sanse kukemea swala wanakazao kimya. Kwa hiyo sometimes unajikuta pia unasema sijui tu ni viachi, ni viachi, lakini conscience inakwambia hapana, kila mtu ana majukumu yake. Unajua hii Kongo jinsi iko inaendeshwa, Kongo iko inaendeshwa kwa nia moja, kwa namna ambayo hawezi kuelewa, sawa? Na ndio maana ni lazima tu kiongozi mmoja apatikane mwenye atakuja kuimpose vitu, sababu kuna watu wako wanafanya vitu hawaelewi, hata mwambie hiki anaona kama vile ni acha tu Kongo ishakufa bana. Lakini sasa utapata mtu akuimpose akwambia nasema kulala ni saa 3 za usiku, kila mtu yuko nyumbani kwake, hakuna kuonekana nje, na inakuwa ni hivyo, ushaelewa? Watu wata respect ile kitu. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tuendelee tu, itafikia wakati tutapata mkombozi ambaye atusaidia. Utofauti wa jeshi la sasa la FARDC na wazalendo wa sasa na jeshi la FARDC la zamani wakati wa Kabila na wazalendo ambao walikuwa wanapigana wakati wa Kabila dhidi ya serikali ya Kabila, uko wapi? Unahisi nini kimepelea, nini kinapungua hapa katikati? Nafikiri mengi na zaidi utasikiza hapa hapa kutoka Baraka One TV. Sura na mwelekeo wa vita kwa sasa unaelekea wapi? Jinsi uko unaona vita hii kwenye iko naenda, unaiona namna gani? So wote utasikiza hapa Baraka One TV. So karibuni sana, tuungane na Saidi, Bwana Mwinyi Amadi. Tusikilize Mwinyi Amadi, mchambuzi wetu huyu, maana tumekuwa tumepoteana siku mbili tatu hivi, mambo mengi.
We,
Bwana Mwinyi.
niambie vipi mshikaji?
Sawa sawa bwana, karibu sana.
Asante za huko.
Huku tuko salama, mambo yanaenda sawa, kila kitu kiko mukide mukide, mambo ni kusheki sheki sheki sheki, labda za huko kwenu.
Huku tupo. Tupo kama tupo tulikuwepo tulikotoka mbali kama
Okay. Sasa bwana, kabla ya kusikia kifungua kinywa, vitu ambavyo tutataka kuweza kuwawekea watu waweze kuviona kwa makini zaidi, hebu tuzungumzie kuhusiana na jeshi la FARDC la sasa hivi na wazalendo wa sasa hivi, utofauti gani upo kati yao na wale ambao walikuwa wakati wa Kabila, kuanzia Kabila mzee, Kabila mtoto, na wazalendo ambao walipigana wakati wa Kabila na wakati wa Kabila mtoto. Utofauti wao uko wapi kati ya majeshi mawili? Kitu kingine, hali Sura ya vita sasa hivi ina mwelekeo gani? Inaelekea wapi?
Mm.
So mambo mawili makubwa watu wanashindwa kutofautisha kati ya FARDC ya sasa hivi na FARDC ya Kabila, wazalendo wa sasa hivi na wazalendo ambao walipigana na Kabila, na sura ya vita inaelekea wapi?
Mm. Mm.
Je, vita inapokwenda ni sahihi ama tusubiri subiri tena? Kabla ya hapo kwanza tusikize kifungua kinywa chako.
Nashukuru sana. Oh, kifungua kinywa ni nilikuwa nataka kuzungumzia tu hali ya vita yenyewe jinsi inavyokwenda. Wanapopigana ndiyo kuna kuwaga na mapumziko, lakini mapumziko yanachukua mpaka wiki nzima, yaani adui ajipange tena upya. Mm.
Okay. Tuanze na hili swala. Jeshi la FARDC kwa sasa hivi ambalo tuko nalo sasa hivi unalizungumziaje?
Mm.
Kwanza unaliona likoje tofauti na lile ambalo kwa sababu kwa sasa hivi naweka kuna aina mbili ya majeshi ya FARDC. Kuna yale majeshi ya FARDC ambayo yalisababisha kuanguka kwa Bukavu, Goma na sehemu zingine.
Mm.
Baadaye serikali ikaanza kurecruit tena upya hapa, ilifanya ma recruitment mpaka sasa hivi wengine ambao wamekuja wengi karibia ni wapya wapya. Ili jeshi la sasa hivi unalionaje tofauti na lile la zamani?
Tofauti tu ni mazoea, ni mazoea ndo tofauti. Hawajakuwa na mazoea sana, yaani mwanamke ukimwoa sasa hivi anakuwa na juhudi sana, anakuwa hana mazoea na wewe, anakuwa yani anakuwa sambamba, lakini kadiri unavyompa muda anaanza kuzoea. Utofauti ni zoea na wale wa 23 wa M23 hawajakuwa na mtu wao kwenye kwa majeshi wapya wenye ambayo wanaweza kumshawishi kumwambia moja mbili tatu. Huu ndio tofauti.
Yaani ni kusema kwamba mpaka sasa hivi na wao pia wako wanajifunza watawawezea wapi hawa, kwa sababu wako moto tofauti na wale wazee wazee ambao waliangusha miji ya Goma. Sasa hivi naona wako moto kabisa, na ukiona wana yani ni watu ambao wako na machungu kabisa kwamba wanataka wafanye mambo makubwa.
Ndio, ndio, hiyo tumeshawahi kuona kipindi kimoja Wafake wakati walimaliza mafunzo Wafake, wakati walipokuja wakatukuta walikuwa kama moto kubwa sana, lakini walianza kutulizwa moto na wale viongozi wazee wale walikuwa wakula rushwa waliotangulia, ndio walianza kuwamaliza nguvu. Muda wa siku FAK iligeuka kikosi cha ovyo kupindukia, cha ovyo sana kupindukia. Lakini wakati walikuwa wamemaliza bwana, walikuwa na moto mwingi sana na hawakuwa wanataka kubaki kudezi nini, hawa walikuwa kabisa ni nani ya kwanza front line huko mbele mbele. Lakini rushwa ilivyo, viongozi wao wakamanda wao walianza kuingia kwenye rushwa, wakaanza kutafunwa moja moja. Basi hapo ndo mambo yalikuja kuharibika. Yaani ni sawa sawa na hao hao ndo tu, ila tuwape muda, tuwape muda, tuwape muda, sababu watu tuweze kufananisha na wale wa FAK, sababu tofauti upo, sababu hata hawa M23 na abo kwa vile walipanga waende na hivi vita na kasi, naona hata kwao na wenyewe imewakosti sana, imekula kwao. Ila tuwape muda tuangalie, acha mvua tu mvua iendelee kunyesha tuone penye kuvuja.
Na unahisi kwamba the Mojis wako wanazidi kuwaacha hivyo, kuwaweka karibu na hao ambao walitangulia zaidi wale viongozi wa ngazi za juu, kwamba linaweza likatokea kama lile lile lililowatokea FARC kipindi kile?
Ukiwa na mke mwenye ambaye unaona anakusumbua, sasa ukawa mwingine anakuja na tabia yake, alafu ule anakuja anaanza kuashiriana na ule mke mwenye ambaye alikuwa anakusumbua, ni lazima tu
Nini kifanyike bwana?
na atatumbukia kwa ile tabia.
Nini kifanyike sasa ili tuweze kuwa na jeshi ambalo litabakia kuwa na determination na ambalo wananchi sasa hivi wanaanza kuliamini? Maana ukiangalia FARDC sasa hivi inaanza kuaminika na wananchi.
Ni kuchangana, wasichangwe, wabaki kama walivyo, wasichangwe. Yani ni Wagner hawajawahi kuchangana hata siku moja na askari wengine, hata mwapeleke popote, yani popote penye mnawajua Wagner wanabaki kuwa ni Wagner tu. Wagner ni askari tofauti popote, hawajawahi hata kule kwao Russia hawajawahi, ama Blackwater hata Marekani hawajawahi kuchangana na askari wengine wa army wa nani, hawajawahi. Wanabaki kuwa hivyo hivyo. Wakifanya hivyo watakuwa kabisa watakuwa na ndio kikosi kile ambacho tunaona kabisa tutabaki nacho.
Kwa maana hiyo tuseme kwamba Felix ameweza kutengeneza jeshi kushinda Hippolyte Kanambe alivyokuwa analitengeneza jeshi lake.
Hiyo haina mjadala, hiyo haipingiki. Hata kama hii jeshi ambayo tulikuwa nayo ni sio wote waskari, ni makamanda ndo walikuwa. Kosa ilikuwa ni hapa, hata hao askari tulikuwa nao wa mbele kabla hao wenye ambaye anawatuma hawa, ile premier ile ambayo walienda ku mafunzo waliomaliza wakawaleta, walikuwa vizuri, ila walikuja kuharibikiwa baada ya kupewa mafunzo, na wale waskari waliotanguliwa hapo ndo walikuja kuharibikiwa sasa. Lakini kitu kama hicho nadhani mzee mwenyewe amekiona. Kwa hiyo hawa, lakini hatuwezi kuwa ni ingekuwa ni wale wale waskari wenyewe wa kabila aliacha hasa sasa hivi mpaka Kinshasa kama ilishaanguka muda mrefu. Mzee Tshisekedi rais wetu amebadilisha kidogo, pakubwa sana. Yaani sisi hatukuwa na waskari kabisa. Hicho ni kitu tumupongeze. Mtu akifanya vizuri mupongezeni. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini mupe haki yake. Tusiwe watu wa kulalamika tu. Watu wanapolalamika waskari, makamanda. Au mkijeshi mna commandment ambayo ukiambiwa usipige sasa usipiga sasa. Japokuwa mnakuwa kwa wale waskari wale watoro wenye wasikiaji. Naambiwa usipige, naona kabisa kamanda haeleweki eleweki. Unaona anakuwa ni mtoro. Kuna muda fulani hata makamanda wenyewe wanagongwa masasi. Hujawahi kuona umbwa na kuuma wewe mwenyewe au?
Inatokea mara mingi. Kamanda akitoa oda ambayo haeleweki na askari wanaona hapana, hiyo oda haieleweki, wanaikataa.
Sababu kuna kuwa hasira, tunakuwa tunapata hasira sana. Unakuta mumetoka mbali, mumepambana, mnapambana, mnabaki mchubue mkia, afu ndo mnapewa full stop. Alafu stop yenyewe sio stop ya masaa, ni stop inakwenda wiki mzima kumwandaa askari. Yaani ule adui anajijaza vizuri, alafu akishajijaza ndo anaambia mwende mshambulie, wakati nini hamna silaha. Unaona minisio hamna tena. Unaona hapo, unaonaje wewe mwenyewe hapo?
Na ndio hiyo ambayo na mara mingi ambayo ilikuwa inafanyika hivyo. Watu washapigana, wanachukua eneo sasa, wanasubiria minisio ama wanaambiwa acheni kwanza, huku adui anajipanga, adui anaongeza, sisi huku tutakuwa hatuongezi chochote, tuko vile vile. Adui akija ni kidogo tu, watu wanarudi nyuma.
Yaani uangalie sana, anachelewesha ni ule anakuwa ku front line au ni wale wenye wanakuwa huku nyuma Kupeleka silaha ku front line. Hawa kamanda sasa wanakuwa wawili wanapokezana, ni nani? Hao ni Kinshasa ndio kwenye inachelewea. Ikiwa ni Kinshasa manake ni kule mzee sasa atafutie kule, sababu minisio inapaswa ni kuwa ni kila wiki inaenda kwa wiki, ni ndege inaamka na inapeleka au kwa namna yeyote, ni shene haikuwa kinatulia. Lakini ukiona hii shene na katika, yaani kwenye vita ni kama duka, unauza jioni, mauzo asubuhi, jioni mahesabu. Lakini ukiona jioni hakuna mahesabu tena, manake huyu mwenye kuuza ameshaanza kujilimbikizia.
Na unatakiwa uangalie, ukishauza unapiga mahesabu nini kimepelea, kesho unaagiza mzigo mpya unaongeza pale.
Ndiyo, unaangalia ni nini, sababu ule mwenye kuuza kwenye duka kazi yake, wale wateja ni wanapokuja wanauliza, ndo yani ndo duka inapokwenda, wanauliza nini, unaandika chini. Yani upo kwenye front line, ni nini kinafanyika, ni silaha gani aliyoisikia mpya kwa wale maadui. Yani ndo kazi yake, ni silaha gani? Ukisikia silaha ni OB gani, ni OB2, ni OB ngapi, ni roketi karo 4, karo 2, ni roketi gani iliyopigwa. Yani ndo kazi huko kule ya kuangalia ni mitraeli gani ni kulia, mitraeli ni B2, ni B1, yani wewe ndo kazi. Alafu anamwambia, alafu anapeleka kwenye mkuu wa majeshi, mkuu wa majeshi anapeleka, na hivyo ndo mwenye kuhusika na mambo ya silaha anapewa hiyo orodha, anasema okay, ni B2, okay, ni silaha gani iliyopigwa. Yani ndo kazi, na mwewe mnatafuta ile zaidi ya ile.
Tunapokuwa tunazungumzia FARDC hatuwezi pia kuwaweka wazalendo pembeni. Kwa sasa hivi wazalendo pia wameonesha kuwa na nia ya kipekee sana. Wanapigana sana siku hizi wazalendo. Sana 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 sana, mpaka unasema hii morali imetokea wapi? Utofauti wao na wao pia na enzi zile ambazo walikuwa wako porini wanapigana dhidi ya vikosi vya huyu huyu bwana Hippolyte Kanambe. Unahisi kwa sasa hivi kumeonekana uzalendo umezidi maradufu au tupo tu mule mule katika mlolongo kwa kusema tunapigania ardhi yetu?
Wazalendo kwanza, wazalendo ni tofauti na kikosi kile ambacho kilienda kwenye mafunzo. Wazalendo wanapambania chao, hawana cha kupoteza, wanapambania chao. Yaani ni wazalendo ni kama vile tuseme Iran au Mosa au pale tuseme Afghanistan. Kufa kwao hawaoni sababu, wanafia, wanajua nafia mtu kwa chake, roho ya umi. Yaani wenyewe ni ngumu wazalendo kukaa yani mtu kuja kukwambia Bwana Baraka, nipe uwanja wako mimi ni wewe ubakie na hii milioni 1. Sasa unajiuliza ukishampa wewe unaenda wapi? Unaona tofauti? Wazalendo wenyewe wanapambania ni tofauti na maskari wenye kupelekwa kule. Wenyewe wana uchungu wa parsele yao, uwanja wao. Hapa ndo shida, na hii ndo inawafanya hawa waasi wasisonge mbele. Sababu kupigana na raia ni vita mbaya sana. Kupigana na raia ni kitu kile ambacho hamtaweza. Fanyeni mnachofanya, hamtaweza. Sababu mnapotoa communication nyingine ya kupita, hamjui mnaoongea naye ni nani na atamwambia nani. Unaiona hiyo?
Naiona hiyo.
Na ndo vita yenye ambayo inamvuruga Putin pale Ukraine. Anashindwa kwa sababu anashindwa kutofautisha raia iko wapi na askari wa Ukraine wako wapi. Yaani pale imekuwa ni kivurugeni. Kwa hiyo hamwezi, mnapotoa communication, okay, Uvira 1 2 3, Mliongea naye anatoa taarifa, kumbe mlikuwa mnaongea naye mnafikiri ni raia, kumbe ni mzalendo. Haya, ukiongea na mwanamke kumbe mume wake ni mzalendo. Wewe unaionaje hiyo? Unaenda mtapita kweli? Hamsongi. Kwa hiyo wazalendo wanapambania chao wenyewe. Ndio maana nilivyosema mwanzo, hata kama vita ikiisha leo wala kesho, hawa watabaki kwenye manyumba yao. Wana haki ya kusema bwana, sisi tunabaki hapa hapa kwetu manyumbani. Wanaweka alafu wanaendelea. Ni mfano, kuna sehemu moja niliwahi kusema ni watu wanaitwa wa Elma, kama ni wa Elma wale wa jamaa wapo mpaka leo wapo. Walisema sisi hamwezi mkatutoa, sisi tunabaki hapa hapa, tunaacha fujo, tunarudi manyumbani kwetu. Kwa hiyo vurugu ikianza, hawa jamaa wanarudia tena, wanashika silaha, sababu wazalendo sio wa leo, ni jina tu ndio imebadilika.
Sasa
Hawataki adui kupita udongo wao.
Namna ambayo wazalendo sasa hivi wanajikomporte mbele ya adui, gisi wako na affronter adui, wako napigana na adui, na jinsi walikuwa wanapigana wakati wa Kabila, unahisi kuna uzito gani na utofauti gani na wapi pamepelea pia?
Utofauti ni huu, ila viongozi walijizima data. Wazalendo wako pale pale, wazalendo hawajawahi kubadilika. Wakati wa Kabila, wakati wa zamani hata wa Joseph Kabila na wakati wa mzee Joseph, mzee Laurent Kabila, walichokuwa wanakipinga wazalendo ndio hiki kile ambacho wanakipinga na leo, hawajawahi kubadilika, hawana unafiki. Wakati wa Kabila, mzee Kabila wakati aliingia alipinga, walipinga kusema au natuletea adui, lakini mzee hakuwasikiliza. Sasa leo wazalendo wanakuwa na kazi kubwa. Sasa serikali inakuja kuwakubali mwisho kumwisho sasa, lakini wakati waliingia kasi walipinga, walipinga na wakamwambia kwa ajili ya heshima tunakupa, pita nao hawa wanyanyao hawa, ila usikae nao hapa kwetu. Walimheshimu mzee Laurent akapita nao, lakini pale kwao walikataa wasibaki. Utawala wote na vurugu wote na wa Joseph pale wenyewe walikuwa wenye kupinga. Sasa kile kenye ambacho walikuwa wanapinga mwanzo, si ndio hiki tena? Kuna tofauti, ndio hiki sasa. Sasa hapo tofauti, serikali inawaunga mkono, mbele walikuwa wenyewe kama wenyewe. Sasa hapo wanasema kweli mlikuwa mnapinga, mna haki, wanapewa haki. Wanapewa haki sasa, lakini hawakuanza leo kupinga. Yaani ina maana wenyewe waliona mbele kabla serikali haijaona.
Kwa hiyo
Serikali inawatambua kumbe ni wadui leo, lakini wangekuwaka wanakubaliana zamani na wazalendo bila kuwaita umaimai, bila kuwaita majina ya ajabu, huku kote tulikofika tungefika.
Lakini bado
Sababu
still kwamba kuna kama serikali haijaamini sana wazalendo wa 100% mpaka wapatie confiance ya 100 kwa 100. Nini kinavuruga serikali isiwaamini 100% wazalendo?
Serikali imekubali, japokuwa makamanda wenye mkijeshi wa moja ndo wakubali, hawataki hiyo sifa iende kwa wazalendo. Serikali imekubali. Yaani ni kama hivi, mweusi ukifanya kitu chochote kizuri, mzungu kwake anakubali sifa iende kwa mweusi. Hawa kwake wanakubali sifa iende kwa mweusi. Kila kitu dunia ya leo unaiona, dunia ya leo ina kuna wale ambao sema tu kiakili chao au akili yao, mzungu ndo kila kitu, mweusi ndo kila kitu.
Okay. Tuki Tukienda kumalizia hapa kwa dakika chache, vita hii unaiona wapi? Sura ya hii vita inakuelekea unaionaje?
Hii vita kwenye inaenda ndio jinsi ilipasha kuwa. Ikimalizika huyu muasi, sababu na wenyewe wa Kagame na wenyewe wa M23 watakuwa, sababu mwanzo walikuwa wanaamini kama SADC ndio iliyowaondoa Mkongo, lakini leo sasa wanaaminia kama tuwezi, wenyewe wananyanyua mikono, inaisha kabisa. Kama leo naona Tanzania alianza kusuasua kushambulia Burundi. Mimi nakwambia niko hapa na nitakwambia tena, Burundi haishambuliwi, Burundi haipimwi. Kofia anasema wapigaki hawapiga kikofi kuchongo na kisu. Uganda naijua vizuri, moto wa Burundi sio masiara. Moto wa Burundi hivyo hivyo, wa M23 wanauonja moto wa wazalendo, wanauonja,
Wanauonja
wanaona kama hawataweza. Na ndio itakuwa yani, wakigive up hapa, wakiabandone itakuwa ni forever. Hicho ndio kitu kilikuwa natakiwa hiki, sio waondoke kwa hali ya usalama, sio waondoke kwa sababu ya kusaini kwa makaratasi, waondoke kwa mtutu. Waondoke kwa mtutu, kesho watajaribu, na inaleta funzo hata hao wenye tunaishi nao Mkongo, hao wengine wenye Rwanda wenye kuishi Mkongo, na wale walikuwa wanawasaidia nao wanaona yes, hatutaweza kuliko walivyo wanatazamia, kuliko walivyokuwa wanaona kama sisi ni nyau nyau wao. Hapa wanahakikisha wanasema pana, sababu nguvu yao walionaka vita kumuondoa Mobutu, walikuwa wanaona kabisa itakuwa teketeke. Walikuja kupata nguvu ingine ni kwa Joseph Kabila, sababu viongozi walibaki na maparti yao Mkongo, lakini kwa serikali nayo tuishukuru kwa kuanza kukiandama kichama cha PPRD cha Joseph Kabila kule Kinshasa, nayo inasaidia pakubwa.
Kile chama kimefutwa rasmi.
Yes. Hii nayo inatusaidia pakubwa na inamfanya Joseph Kabila nguvu yake kuisha, sababu nguvu ilikuwa inabakia bado kule. Ilikuwa inabakia bado Kinshasa, na ndio maana alikuwa anasema mimi tarudi. Ni nani alikuwa anamwambia tarudi? Ni wale wenye walikuwa Kinshasa. Nadhani ulisikia hotuba yangu yenye ambaye nilifanya kwa audio nilikutumia, ilikuwa ni ndefu sana. Kwa hiyo tunawashukuru, tunashukuru kikosi, tunashukuru serikali na tunashukuru wazalendo, lakini hata kwenye serikali askari wa serikali nao tunawashukuru pia
Okay.
kuambatana na wazalendo, sababu tumetoa ushirikiano mkubwa wa kikosi cha serikali.
Na hii vita ni yetu sisi wote, lazima tushirikiane ili kuweza kuishinda.
Vita ni sisi wote. Yeah. Vita ni sisi wote. Sababu mzee Rama alisemaka hivi, nyumba ya jirani ikiwa naungua usiulize aliyounguza ni nani.
Zima kwanza.
Zima kwanza, kuuliza baadaye.
Mimi nakushukuru sana Bwana Mwinyi, na mengine tutaendelea kuwasiliana nalo, muda wetu unatutupa mkono hapa sasa hivi. Asante sana bwana.
Nashukuru ndugu yangu.
Okay, Asante.
karibu tena.
Na ulikuwa unamsikiliza ndugu yetu mchambuzi wa siasa na mwanaharakati pia mwanajeshi mstaafu, lakini anatamani tena kurudi jeshini, Bwana Mwinyi Ahmad. Asante sana kwa wote ambao mko nashirikiana na Baraka One TV. Nafikiri ni jambo la heri sana kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka One TV. Pia tembelea Mwangaza TV, utakutana na vitu kibao kule. Asante sana, kutana majira ya saa 9. Chao chao.